You, I hope you're doing fine. Kwa hiyo hapa nataka niongelee vitu kadhaa tu. Kuna baadhi ya watu walikuwa wananiuliza kuhusiana na coin gani nzuri za kununua kipindi hiki. Okay. Hapo kuna Solana ya kwanza, ya pili unaweza kununua Dogecoin, ya tatu Polygon Matic, ya nne Polkadot, ya tano Shiba Inu, manake Shiba imepungua sana, kwa unaweza kununua, lakini baadhi ya siku mbili kama tatu hivi, kama wiki moja iliyopita zilikuwa chini sana Shiba Inu, kwa watu waishapiga 2x. Ya tano, ya sita Uniswap, ya saba where is it? Kuna Aptos hapa. Kama utaweza Lido, kama utaweza kuipitia haina shida, tulishaiona hii kwenye ile kozi ya ile nani. Kuna Arbitrum, this is huge. Kwa wale wote, kwa watu wote ambao wananiuliza mimi kuhusiana na nani gani ya kunini, mara nyingi huwa nawaambia this one. Yes. Arbitrum beba, yani beba za kutosha kama utaweza. Kama utaweza VeChain ni nzuri sana na imeshuka almost 10x. Kwa hiyo ikipanda hata mara tano mara sita upo pazuri. Kuna hata Ape, lakini shida kubwa wanaweza kukudampia kwenye kichwa. Kuna Chiliz na Tezos kama mnaweza kuzicheki, haina shida. Kuna hii kitu hapa, ilikaa sana juu kwenye nani hii Terra Classic. Saizi imeshuka shuka. Sasa imepanda tena, ilikuwa imeshuka kama 6 hivi. Kama ni ya 6. Flow sio sana, kama utaweza unaweza ukachukua. Afu kuna Sui. Hizi ni coin mpya. Kuna hizi Sui na nini. Hii ishaifika mpaka dola 1.2. Kwa hiyo saizi imeshuka kinoma noma. Kwa hiyo zote hizo unaweza ukazipitia. Trust Wallet token nayo imeshuka, ilifika almost dola 2. Ngoja tuiangalie. Maana tunaangalia hapa ni moja tu. Na ifika kama dola 2. Hebu ngoja nije hapa kwenye hizi data all time. Tuone ilifika kwenye ngapi? Yes, ilifika dola 2. Mimi nakumbuka bado. Ilifika almost dola 2. Kwa hiyo kama hapo wewe una 0.9 inaweza ikafika fika. Kwa mara mbili ni kama 2x tu kutoka hapa. Kwa hiyo kama utahitaji unaweza ukapita nayo, ukiona inazunguka unaweza ukaisubiri tena ishuke zaidi ya hapo. Ya mwisho ni Nexo. Nexo jamaa wanajitangaza. Uff. Ngoja tuangalie mara mwisho ilikuwa all time yao ilikuwa dola 3, sasa hizi 0.6. Kwa hiyo unaweza ukapita nayo au unaweza ukaisubiria ifike mpaka kwenye hii bei ya mwaka 2019 ambayo ni 0.18. Hapa nako sio mbaya, maana hao wanajitangaza sana. Kwa kwenye bull run unaweza kushangaa tukapita kabisa tukaenda huku mbele. Kwa hiyo na sio mbaya price, hata hiyo sio mbaya, kwa sababu hata ukipiga mara mbili ni kama dola 1. Kwa hiyo mara tatu kama dola 1.8. Still mpaka kuja kufika kule unaweza ukapiga hata mara tano, yes, 5 times, maana yake itakuwa 3.10, kama mara tano au mara sita hivi. Mara tano, mara tano ni 1 point, mara sita I say ni kama, yes, kama mara sita, mara tano, yes, mara tano, mara tano, mara sita hivi. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya coin ambazo nimeonyesha wale ambao wanahitaji kununua, mnaweza kununua. Kuna na nyingine hii hapa PancakeSwap tena leo imeshuka mpaka dola 1.39. Hii kama niliona kama dola 3. Dola 1. This is huge. Hii coin ni nzuri sana. Yaani kama unahitaji katika zote nilizoambieni, hii nipo kwenye hii zipo kwenye chain nyingi. Ina Ethereum, ina Aptos na ipo kwenye Binance Smart Chain. Katika zote, yani hii muibebe. Ngoja nikuonyesheni. Umeona all time high yake ilivyokuwa. Ilikuwa dola ngapi? Dola 42. Lakini leo hii inauzwa dola 1.37. Kwa nini? Sababu kubwa hawa wana system ya kustake, staking. Kwa ile staking ndio inawafanya watu wakistake, wakitoa zile hela wanakuja kudump kwenye market. Ndio maana imeshuka mpaka kwenye dola moja point something. Lakini hii ni bonge moja la coin. Kuja kufika hiyo dola 42, uwezekano huo upo. Kwa maana yake mpaka ije kufika tena huko dola 42 inamaanisha inaweza kapiga zaidi ya mara 42. Hiyo system ya kustake wakiitoa kufika hiyo price huko, uwezekano huo upo. Hii coin ni nzuri sana guys. Yaani ni nzuri sana. Msione hivi imeshuka, lakini ni bonge moja la coin. Have a nice day guys. Thank you.